Nina furaha ya kipekee kuwa mbele yako mtazamaji wangu na rafiki yangu na ndugu yangu wa kipekee. Nina shangwe ya kutosha, nina furaha ya kutosha kuwa na afya njema, na ni matumaini yangu na wewe pia uko imara kwelikweli, uko ngangari, uko kamili gado, uko fiti. Asante, tumekutana tena kwenye kipindi chetu murwa, safi, maridadi, kipindi kilichonyooka kama rula, kipindi kinachoelimisha bila kona kona, kimenyooka hivi, ambacho ukikiangalia kwa kweli huna haja ya kuogopa, huna haja ya kufadhaika, unakuwa mtulivu kabisa, unapata elimu iliyotulia. Emanueli Musa ndiyo sterlingi wako, niko sasa mbele yako nikitaka kukudadavulia mambo mbalimbali yahusuyo mafundisho mbalimbali. Nikuombe tu mpendwa wangu, rafiki yangu, ndugu yangu, jirani yangu, rafiki yangu wa kipekee, usubscribe, ushare, ulike, ucomment kwenye ukurasa wetu huu wa Shuleni Kwetu TV. Ukifanya hivyo itakuwa faida moja kubwa kwako pia. Wakati unapokuwekea video kali, video nzuri, unakuwa wa kwanza kupata ujumbe. Yaani unakuwa wa kwanza kupata message kwamba pop, kipindi maridhawa kabisa cha Shuleni Kwetu kimekwisha kuweka video nzuri. Unakwenda kuangalia pasi na wasiwasi wowote, unapata elimu iliyonyooka. Asante, fanya hivyo mpendo wangu. Moja kwa moja tuingie kwenye somo la leo ambalo mpendo wangu nimetaka kushare na wewe. Nataka kuzungumzia kuwa na msimamo wewe peke yako. Yaani unapokuwa kwenye grupu la watu, jaribu kujisimamia mwenyewe. Usiende kwa mkumbo. Yaani usiende kwa kufuata watu wanashangilia na wewe hujui wanashangilia nini, na wewe ukashangilia. Ni matusi makubwa, rafiki yangu, ndugu yangu. Kuwa na msimamo kwenye jambo unalolipangilia. Nakuletea leo habari za kina Danieli. Tunasoma Danieli sura ya, nakusomea Danieli sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 8. Ila wewe kama tu kuwa mtulivu, umetulia tu, soma sura ya Danieli sura ya kwanza yote, utakutana na habari hizi. Lakini mimi nitakusomea sura ya mstari wa 5 na wa 8 katika kitabu cha Danieli. Nakusomea mstari wa 5, taruka nitaenda kusoma wa 8, ila wewe soma zote ukiwa umetulia ili upate habari hii nzuri. Mimi hizi zingine za katikati takuwa na kuchotea chotea kukuweza kukuunganishia kitu kiwe kimoja. Na kusomea mstari wa 5 unasema hivi: huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye waje wasimame mbele ya mfalme. Mfalme anawaagizia chakula vijana ambao walikuwa wamewatengeneza, anasema waandaliwe chakula ambacho mfalme anakula. Kama tunavyojua mtazamaji wangu, mfalme hali chakula kibovu. Mfalme yeye ndo mtawala wa nchi, anaandaliwa chakula murwa, chakula safi, chakula kilaini. Sio sisi wanazengo huku nje huko, ila wao wanakula nini, kiongozi huyu wa serikali wa nchi anakula chakula safi. Akatoa amri hao vijana waandaliwe chakula safi, walishwe miaka 3 na nusu, ndo wanyanyuliwe sasa wakaonyeshwe kwa mfalme. Kabla ya hiyo miaka 3 na nusu kupita, wasisubutu kukanyaga kwa mfalme, wabaki huko walishwe mpaka wanenepe. Chakula wanachotaka mtu akitaka biriani atafune, akitaka paja la kuku hangaike nalo, akitaka bata hangaike naye, akitaka sijui mayai, akitaka chochote anachotaka. Mfalme ametoa amri walishwe chakula hicho. Tunasoma mstari wa 8. Huo mstari wa kwanza, amri imetolewa walishwe chakula ambacho mfalme anakula. Mstari wa 8 unasemaje? Tulia hapo hapo mtazamaji wangu, tulia kabisa.
Kama una kinywaji baridi weka pembeni hapo. Kama una juisi ya parachichi weka pembeni. Kama uko kwenye daladala unaangalia klipu hii, hebu egemea kidogo kwenye siti. Wakati nakusomea mstari wa 8. Mstari wa 8 wanasema hivi. Mstari wa 8 tunakwenda. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa. Huu ni mstari wa 8. Kati ya wale vijana ambao wameandaliwa chakula kizuri, chakula cha mfalme, mmoja wao anasema hivi: lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala divai aliyokunywa. Tuishie hapo. Wewe utasoma yote. Mmoja kati ya vijana anatamka maneno ya kishujaa. Anasema ijapokuwa mfalme ametoa amri kiandaliwe chakula murwa, chakula safi, chakula laini, chakula chochote ambacho kina vitamini, yaani chakula chenye vitamini C wapewe, vitamini D wapewe, chenye calcium wapewe, magnesium, sijui potassium, kila chakula chenye madini wapewe raia hawa, ili wawe na afya nzuri. Wanaposimama mbele ya mfalme wasitie aibu, wao sio wamekonda konda. Lakini cha ajabu, kijana mmoja anatamka maneno ya kishujaa. Haya nimeyasoma sasa hivi. Anasema hivi, Biblia inasema, lakini Danieli aliazimia moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa kula chakula cha mfalme. Bila shaka tuko pamoja baba, tuko pamoja mpendwa. Sasa tunataka kujua kwa nini kijana huyu alitamka hivi. Ukisoma huko nyuma, Biblia inasema taifa hili ambalo vijana hawa wameletwa lilienda kuvamia taifa la Israeli huko, wakaenda kuvamia watu kwenye taifa lingine wakawakamata. Baada ya kuwakamata wakawaleta kwenye nchi yao ambayo ndio hii ambayo mfalme yule anaitawala akatoa amri. Wakakukuruswa kutoka kule wakaletwa kwenye nchi nyingine ya ugeni. Baada ya kuletwa kwenye nchi ya ugeni, mfalme akatoa agizo watafutwe vijana wazuri, yani vijana wenye miili mizuri, vijana wenye sura iliyonyooka. Sasa sijui kulikuwa na vijana wenye sura mbaya, sio sijui, lakini andiko linasema, ukisoma hapo, akasema watafute vijana wazuri wa sura, wazuri wa umbo, wawe na akili pia, wawekwe sehemu moja, walishwe chakula ambacho mfalme amekia, ambacho anakula yeye mfalme. Wananzengo hawali chakula ambacho mfalme anakula kwa sababu ni cha gharama kubwa, maskini huwezi kula. Sasa amri hii ilipotolewa, waandaliwe chakula. Kumbuka mfalme huyu ambako amekuja alikuwa anaabudu miungu, alikuwa anaabudu sanamu. Yaani imani ya huyu mfalme na imani ya hawa vijana walikotoka kule tofauti. Wale walikuwa na imani nyingine kali, au wakawa na imani tofauti. Mfalme akawa na imani tofauti, yeye akawa anaabudu masanamu. Huyu mfalme huyu wa huku wa upinzani huku ambako waliletwa, ila kule walikuwa na mwabudu Mungu wao ambaye anawakataza kuabudu sanamu. Hawa vijana kule walikokuwa kule kwao ni mwiko, ni marufuku kuabudu sanamu, ni kosa la uhaini kabisa kwenda kusujudia sanamu, kuomba dua kwenye sanamu. Vijana hili walikuwa najua ni kosa kubwa kutoa kafara, kuchinja damu, sijui kumwaga makafara, marufuku kufanya dhambi. Sasa walipoletwa huku, wanaambiwa sasa kipo chakula ambacho kinaandaliwa, ndio chakula hichi sasa ambacho kina kama ng'ombe anachukuliwa pap, anapelekwa kwenye lisanamu. Ng'ombe yule anainamishwa kwenye lisanamu, anachinjwa, inatolewa sadaka damu pale kwenye lile sanamu. Lisanamu wanaamini wao sanamu limepokea ile damu ile.
Ndo kile chakula mfalme anaenda anakula, akawaambia na hao vijana wale. Sasa hawa vijana ni mwiko kula chakula cha namna hiyo, ni marufuku kule kwenye nchi yao walikotoka, ni mwiko kula chakula cha namna hii. Sasa pointi yangu mama hapa ni hii, tamko hili lilivyotamkwa kwamba kiandaliwe chakula cha vijana hawa, kijana mmoja tunasikia anatamka mstari wa 8, anasema hivi: Danieli aliazimu moyoni mwake hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Maana yake nini? Vijana hao walikuwa kundi, walikuwa wengi kwa pamoja, sio peke yake, walikuwa wengi. Lakini tunaona kijana mmoja anatamka kwenye moyo wake, anasema mimi Danieli, iwe mvua, iwe jua, iwe kiangazi, iwe masika, mimi Danieli sintokula chakula ambacho kinatolewa sadaka kwenye masanamu abadani, asilani, sintokula chakula cha namna hiyo. Anatamka kijana peke yake, wako wengi, lakini anatamka yeye. Yaani maana yake anasema hata kama wenzangu watazidiwa, hata kama wenzangu hawa ambao tumekusanyika pamoja, tumefundishwa imani pamoja kule kwetu tulikotoka, huku si tuko utumwani, kule tulikotoka kule tumefundishwa kutokula sanamu, kutokuabudu sanamu. Sasa tumekuja huku ugenini, chakula ndo hichi kimeandaliwa cha masanamu. Anasema laiti kama wenzangu watazidiwa, wakafichama, wakasema da, hapa kiongozi wangu hanioni, ndugu yangu hanioni, kiongozi wangu hanioni, acha nitafune madikodiko haya, nitoe shavu madikodiko haya. Danieli anasema mimi Danieli sintokula abadani, sintogusa, sintokula chakula cha mfalme hata iweje, hata wenzangu wakizidiwa hao. Maana yake nini, ndugu yangu mpendwa? Wewe hapo Mungu amekuumba uko na ufahamu kamili. Mungu amekuumba, amekufinyanga, amekupa kapasiti yako peke yako, amekupa ufahamu wako peke yako, anakuamini unaweza kujisimamia, anakuamini unaweza kujitetea mwenyewe. Kwa hiyo popote unapokuwepo, hakikisha, hasa kwenye mambo ya kumwamini Mungu haya, hakikisha uwe na msimamo wa namna ya ajabu. Tunaona mwenzetu anatamka, anasema mimi sintokula chakula cha mfalme, anajisemea moyoni. Yaani aliangalia, alisema hapa, hata kama wenzangu watazidiwa, wakabananishwa kwenye kona, zikapigwa ngumi za chembe, wa kuleni, piga kifuti, kula, hutaki kula kifuti. Hata kama wakazidiwa na hizo ngumi wakala, mimi Danieli sintokula chakula hicho, potelea mbali, kama kufa na nife kuliko kula hicho chakula cha mfalme. Huu msimamo ndio unaotakiwa, kuwa na msimamo wa kipekee kama huyu alivyosema. Mwenzetu kaangalia akasema, sintokubali mimi kula chakula cha mfalme. Watu wengi misimamo na watu, na mtu ameenda chuo huko, umeitishwa mgomo, kuna mgomo, tunagoma, mwalimu mmoja afukuzwe, na wewe mwenzangu na mimi hujui, watoke atoke, na wewe unaanza kuanda, hujui kabisa yametokea wapi mambo hayo. Unaingia kwenye mtumbo, unaingia kwenye dhoruba ambalo halikuhusu. Kuwa na msimamo, mpendo wangu, unapokuwepo, hakikisha unasimamia jambo ambalo unaamini ni la kweli. Mwenzetu alijua kwamba kuabudu sanamu ni dhambi, kusujudia sanamu ni mbaya. Huko kwetu hatujafundishwa na Mungu wetu ambaye namwamini hataki mambo ya kuabudu sanamu. Akawa na msimamo wa kipekee, akagoma kuabudu sanamu. Ndivyo anasema na wewe popote unapokuwepo, hakikisha unakuwa na msimamo wa namna ya ajabu kama aliyokuwa nao ndugu yetu Danieli. Hakuwa na mzaha hata kidogo, alisimama kinaga ubaga, akasema mimi sitakula hata kama wenzangu wakizidiwa. Tunaona kijana huyu baada ya kuwa na msimamo huo mkali, Baada ya kuwa na msimamo huo wa kipekee wa kusema liwalo liwe, iwe mvua iwe misindi, hata kama mfalme, kwa sababu ukisoma huko mbele mfalme alikasirika, mfalme alisaga meno akisema, wendawazimu gani hawa hawatii maagizo yangu? Watu gani ambao wako kwenye nchi yangu, mimi ni bosi wao, hawataki kusikiliza maagizo yangu. Amri ilitolewa uliwe, ukisoma hiyo mstari. Lakini Mungu aliwatetea, Mungu aliwasaidia, Mungu aliwaepushia. Maana ilifika pahala wakaenda kutupwa kwenye tundu la simba, sijui walitaka yani waliingia kwenye msukosuko wa hali ya juu kwa sababu ya msimamo ambao waliuonyesha kuhusu Mungu wao. Kuwa na msimamo, ndugu yangu, uko kazini kule, uko kazini kwako, watu wanakutia vishawishi, baba tupige hela hii ndugu yangu, huwa wewe ni kiongozi. Kumbuka wewe ni kiongozi sasa hivi, muda wowote unaweza ukapigwa chini kwenye hii ofisi. Tumia fursa, chukua chako mapema, chukua hela baba, ofisi ndio hii. Unaweza ukapigwa chini, akaja mtu mwingine akakula hela. Watu wanakushawishi, wenda wazimu wenye tamaa wanakushawishi ili mpige hela. Wanakwambia wewe bwana, kula hela, kula hela hiyo, tupige ofisi ya kwako ya babako, piga hela. Kwa hiyo lazima uwe na msimamo. Mbe bwana, haina shida, mimi nalipwa mshahara wangu 200,000, 300,000, 400,000, milioni nalipwa, hiyo hiyo inanitosha. Sina tamaa mimi, siwezi kuwa na tamaa ya kutaka kuiba mali ya serikali au mali ya kampuni, niibe nipeleke wapi? Naridhika na mshahara wangu. Hata kama wakudharau, hata kama wakuone wewe kenge, hata kama wakuone wewe maskini, kuwa na msimamo. Mungu atakuheshimu, Mungu atakuthamini, atasema mwanangu ana hofu, anajua kwamba kuiba ni dhambi, anajua kwamba kudhulumu ni dhambi, ndio maana anakataa kijana wangu kufanya ufezuli huu wa kuiba. Kwa hiyo msimamo ni jambo la muhimu. Lazima kwenye msimamo kuna gharama. Yaani tunaposema mtu ana msimamo, kuna gharama zake. Gharama ndo hizi, kuna kuanza kutengwa. Watu watakutenga, watasema analinga huyu mjinga huyu, analinga huyu, watakuchukia. Lakini sasa uwe na msimamo, hata kama ukichukiwa, simamia kwenye jamani, hapa ofisi hii hamuibi. Kama mna mpango wa kupiga hela, ofisi hii hamuibi. Mimi siwezi kuingia kwenye mkenge wa nyinyi mna mwenye tamaa na kutaka kuiba. Kwa hiyo ukionyesha msimamo wa namna hiyo, utakuwa na manufaa makubwa kwa Mungu. Pia hata kampuni ikipata taarifa, maana fake news zitaendaenda mpaka bosi wako atajua kwamba jamaa ana msimamo huyu, ana msimamo mbaya mno, hana mzaha, hana utani hata kidogo kwenye mambo ya kusimamia kwenye haki. Kwa hiyo ni jambo la muhimu mno, mpendo wangu, na wewe uwe nalo. Hakikisha unataka kulima, uwe na msimamo ya kile ambacho umekipangilia. Usisikilize baadhi ya wenzako ambao mko kwenye grupu moja, wewe ni wewe, wale ni wale. Ndio maana kijana huyu akasema, mimi naadhimia kutokula chakula cha mfalme, hata iwe nini, sili. Chakula kinatolewa makafara, chakula kina maana kuna makampuni mengine wanatoa kafara. Kuna kampuni moja niliwahi kwenda kufanya kazi, hiyo kampuni imeenda kufanya kazi vizuri, tuko kwenye tunapiga kazi. Kwanza watu walianza kupata ajali, pata ajali, koswa koswa na mashine ya umeme, mara mtu yuko kwenye jukwaa, jamani, kufa, koswa koswa, mara mwingine katili kajikata. Sasa kukaa na viajali ajali vya hapa na pale, viajali kibao vya hapa na pale. Sasa siku moja tumetulia, ndipo nikaona kenta ime nini pickup imekuja ina mbuzi wanne watano. Nimetulia hapo na mimi nilikuwa mmoja wao kwenye ile kampuni. Wakaja mbuzi watano faster, wakashushwa pale, wakashushwa, akaletwa jamaa mmoja mmoja, ikatolewa amri. Mmoja alikuwa kafuga mzuzu wa kufa mtu, mzuzu wa maana, mzuzu mrefu, akapanga mmoja mweke mbuzi mmoja katikati ya uwanja, mwingine kuna ile kona zote nne za ile eneo, mbuzi wakapangwa. Na kilichofanyika pale, uchinjaji wake, ndugu yangu, alikuwa mbuzi yule anashikwa, anapigwa panga moja, akipigwa panga anaachwa, kuruka, watu wanamwacha pale, wanaenda kona nyingine wanapiga.
Kona nyingine wanapiga kona mpaka kona zote nne za kiwanda. Alafu ile wakatikati wakaja wakamalizia na ya wakatikati, yani walipima uwiano wa eneo lile la kiwanda, katikati pale mbuzi akapigwa kisu, akaachwa na miminika damu pale. Jioni sasa na mimi nimo, tunatoka sasa, tunaondoka zetu nyumbani, ndipo tufika njiani, kufika getini tunapewa vifurushi vya nyama. Getini pale tunapewa vifurushi vya nyama, kila mtu anapewa kifurushi chake cha nyama. Nikauliza nyama imetoka wapi? Nyama unauliza nini baba? Si mbuzi zilizokuwa zinachinjwa. Nikauliza kwani uchinjaji wake maana yake ni makafara baba, mbona unakuwa uelewi? Haya ni makafara, sio kulikuwa na ajali ajali. Makafara kwa hiyo imepewa mizimu. Kwa hiyo jamaa tunapewa chakula cha mizimu. Mimi Emmanuel Musa nikasema sintajitia unajisi kutoa shavu nyama hizi ambazo mizimu imepewa. Nikakataa kupewa kifurushi cha nyama. Lakini wadau wengine wakawa wanachukua, chukua bwana, chukua nyama kitu gani? Kila mtu anaongea lake sasa, chukua nyama baba, kula nyama, kula nyama. Lakini mimi nikasema siwezi kula nyama, nyama inauzwa 10,000 15,000 kilo, kaenda kununua nyama nitoe shavu kuliko kula nyama ambayo nimejionea kwa macho yangu kabisa hivi. Yaani heri nisingeona, lakini nimeona kabisa zinachinjwa na nauliza yanatoa makafara nini? Nikawa na msimamo wa pekee, nikasema siwezi kula, nikakataa kula. Kwa mambo mengi ya namna hii yapo kwenye jamii zetu, vitu vinatolewa makafara, unabidi usile, uwe na msimamo. Yaani hata kama una maisha magumu kiasi gani, unasema tu hapana, liwalo na liwe, mimi sitokula jambo hili, mimi sitofanya. Mimi nilikataa kuchukua nyama ile. Sasa niliona mambo gani? Kwa uwe na msimamo wa kipekee, japo msimamo wangu lolote mkwambia ulinigharimu, maana wenzangu wote walinizonga. Unalinga, unajifanya mjuaji, unajifanya mlokole sana, una lolote, chukua kitoweo ukale. Lakini nikasema hapana, nikakataa kutoa shavu. Kwa ndugu yangu, kuwa na msimamo wa kipekee popote unapokuwepo. Hakikisha unasimama kwenye msimamo wako wa kumwamini Mungu wako. Usikubali kwamba Mungu wako adhalilike, ukubali kwamba adhalilishwe, ukose mbingu kwa ajili ya vitu vidogo vya kupita. Jamaa alisema Danieli, sitokula chakula cha mfalme hata kama ni kitamu vipi, hata kama madikodiko yanavutia vipi, sijawahi kula, lakini sili, kwa sababu nikila namkosea Mungu wangu, sintokula chakula hichi. Kuwa na msimamo, mtazamaji wangu, mambo yatakuwa mazuri sana kwenye maisha yako, yaani utafurahia, maana Mungu atajivunia wewe hata kwenye mambo yako tu ya kawaida haya, huko kwenye familia yako, labda wewe ni baba wa familia, ukiwa na msimamo wa kuwaongoza watu wa nyumbani mwako, mambo wataenda vizuri tu, hakitoharibika hata kitu hata kimoja, maana Mungu anakuangalia wewe, msimamo wako kama msimamizi wa familia. Je, unaongoza vizuri? Je, unaweza kuwasimamia watu kufanya baadhi ya mambo? Lakini ukiwa umelegea, kwa kweli utakuwa unafanya kosa la uhaini. Kitendo cha kutokuwa na msimamo itakuwa mbaya. Mwenzetu alituonyesha jambo la kipekee, akawa na msimamo wa hali ya juu. Na wewe kuwa na msimamo. Uko kwenye masomo yako, uko chuo, chuo unasoma, unakuta mtu anakuonyesha bwana, angalia demu huyu hapa, anakuonyesha kwenye simu, angalia demu huyu. Naambia nenda huko, unanionyesha demu wa nini? Hainihusu, niko mimi nasoma mambo ya masomo sasa hivi, mambo ya demu nini? Unamfukuza mtu kama wewe mwenye mawazo ya jinga jinga. Maana ukisibu ukilegea, huyo unaona weka kashingo hivi kama ndege, tayari mambo ya masomo unapotea, unakuwa unaharibikiwa. Lakini kuwa na msimamo, nimesema msimamo una gharama. Ukiwa na msimamo utatengwa na wenzako. Maana mtu kama akuletea picha, mfano anakuletea video ya ugoni, angalia bwana, angalia, angalia. Kitendo cha kumkataa, atakwambia unalinga, atakwambia unadharau, atakwambia unajiona. Lakini wewe hayo usiyajali, mwambie ndio najiona, huwezi kunionyesha picha za kuniondoa mimi kwenye ufahamu wangu, picha za kunitoa mimi kwenye reli, nenda huko. Kwa hiyo unakuwa na msimamo bila kujali gharama ya kusimangwa, gharama ya kusemwa ambayo itakuwepo. Unakuwa na msimamo wa kipekee na utaona matokeo. Lakini ukiwa wewe kila kinachokuja unapokea, kila linaloletwa wewe unalichukua, kila linaloleta, bwana sitaki kumkosea yule, yani nisipofanya hivi, nikimfokea hata nuna.
Sasa nimwache tu, unakuwa unatia huruma, kwa inakuwa mbaya. Usifanye hivyo hata mara moja. Kuwa na msimamo, iwe mtu anune asinune, nimesema fanya. Anune asinune, akuseme asikuseme, simamia ule ukweli ambao umeukusudia. Mpendwa, tumeona mfano kwa ndugu yetu Danieli alionyesha msimamo wa kipekee. Chakula kilikuwa kizuri baba, chakula masikini hawali vyakula vya wafalme. Yaani tunapoona mabosi huko Ikulu, huko kwenye serikali wanakula vyakula vya hatari, wanakula vyakula vinono baba, usiambiwe mtu. Lakini kijana akasema sili, siliwe vipi, sili mimi Danieli. Kwa ndivyo ilivyo, mtazamaji wangu, kuwa na msimamo, utayaona matokeo mazuri kwenye maisha yako, kwenye shughuli zako. Kuwa na msimamo, biashara zako, kuwa na msimamo. Mtu anakuambia twende kwa mganga, bwana wewe, duka unaona lina yumba yumba, duka hili hapa, twende kapigwe chale za makalio. Maana waganga nao wana mambo ya hovyo. Anakuambia kijana, unataka duka lako lilindwe, aha, unataka kinga, uwe na mvuto. Anakuambia njoo baba, uwe na mvuto eh. Mtu akikuangalia avutiwe kuingia dukani kwako, sasa njoo baba nikupige chale, shika stuli hii hapa. Anachukua wembe, anakuambia legeza suruali hiyo, anakupiga chale ya makalio, piga wembe, alafu anachukua maunga wa betri anapakata pale dade, unawasha, anakukomoa, anakuambia wewe unataka mvuto, unataka mvuto kwamba biashara yako iuzwe, wewe una tamaa, shika stuli, piga wembe ya makalio, alafu anajaza madudu ya betri ule kiga, alafu anakuambia usijikune. Waganga ni washenzi yao, no, usijikune, kausha hivyo hivyo na deki ili uweze kupata mafanikio. Kwa sasa ndio hicho, kwa unajikuta mtu hutaki kuridhika, unataka ufanikiwe haraka, unakuwa huna msimamo, kila muda unaona unarogwa, ndio unaenda kwa waganga sasa, unakupiga nyembe ya makalio, wanakutia maji ya betri, unawashwa. Lakini kisa ni kwa sababu huna msimamo, unaogopa. Unaona duka tu kidogo limeyumba, siku mbili tatu wateja wajaja, nimerogwa, nimerogwa. Wewe mtu wa kurogwa kila muda? Hapana, muamini Mungu, kuwa na msimamo wa kipekee, mheshimu Mungu kwa sababu amekuumba, amekupa ufahamu wa kufungua biashara, atakulindia biashara yako nawe utafanikiwa. Mpendwa wangu, ni Emanueli Musa Abdalla, nilikuwa mbele yako. Ninakushukuru kwa sababu ulikuwa pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho. Tukutane wakati mwingine. Jitahidi mtazamaji wangu, uwe na msimamo wa kipekee kwenye maisha yako. Hakika Mungu atakuinua, Mungu atakubariki. Tukutane wakati mwingine kwenye episode zingine. Mungu akubariki sana. Amen.